Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 25, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya GeitaGold wakiwa katika uwanja wa CCM Kirumba wakiwaalika bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa klabu hizi zimekutana mara moja tu katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, na klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mchezo uliochezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa katika raundi ya mzunguko wa kwanza. Sasa kuelekea katika mechi ya pili ambayo ni ya marudiano ya mzunguko wa pili ukiwa ni mzunguko wa 25, klabu ya soka ya Simba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wanakamata nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Yanga mwenye pointi 63. Simba amecheza michezo 24, ameshinda michezo 14, Simba amedraw michezo 8 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 32 naye kuruhusu mabao 11. Simba ana pointi 50 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini Simba anakwenda kumenyana na GeitaGold inayokamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. GeitaGold wamecheza michezo 24, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo 8. GeitaGold amefunga mabao 24 naye kuruhusu mabao 23. Goal difference ni bao 1. GeitaGold ana pointi 34 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC katika michezo 24 ambayo wamecheza. Kwa hiyo tofauti ya alama 50 za Simba na za GeitaGold 34 ni tofauti 16. Simba yuko juu ya tofauti pointi 16 dhidi ya GeitaGold mwenye pointi 34. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, basi hebu like video hii kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi ili aendelee kupunguza gepu na kumkutia Yanga mwenye pointi 63 ambaye amecheza michezo 25. Nenda eneo la comment ka comment. Sasa hiki ndicho kilichojiri. Kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Pablo Franco Martin ameweza kutangaza orodha ya wachezaji 5 ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya GeitaGold. Cha kwanza, kocha Pablo Franco Martin ameweza kukisifia kikosi cha timu ya soka GeitaGold kwamba kina wachezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri, kwa hiyo wanamheshimu mpinzani na watakwenda kucheza soka la tahadhari zaidi. Lakini kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji 5 wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya GeitaGold. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, kwa hiyo bado majeraha yanamweka nje. Kwa hiyo ni mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika lile eneo la kiungo. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Anemo Mugalu ameanza mazoezi na kikosi cha Simba, lakini bado hajawafiti 100% kumilimili mikiki uwanjani. Kwa hiyo Mugalu naye pia atakwenda kukosekana katika squad ya Simba. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni Hassan Dilunga Saleh. Hassan Dilunga Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Simba, lakini majeraha ndiyo yatakayoenda kumweka nje katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mpaka sasa msimu unakwenda kumalizika Dilunga bado yu nje kwa kuuguza goti lake. Na mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Bernard Morrison Mtukutu Morrison. Ifahamike sababu za kumweka nje ni kutokana na Simba kumpa mapumziko kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, kwa hiyo bado ataendelea kukosekana katika kikosi cha Simba. Mchezaji wa tano ni Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka. Taarifa zinasema mchezaji huyu atakosekana kwa sababu bado anauguza majeraha ya goti lake. Licha ya taarifa kuwepo kwamba kuna ugomvi baina yake na kocha Pablo Franco Martin, lakini bado Chama hajawa fiti 100% kuhimili mikiki mikiki, bado goti lake anaendelea kuliponyesha taratibu. Madaktari wamemshauri ni bora walitibie goti hilo lipone kuliko kucheza akiwa na majeraha, kwa sababu huenda mbeleni akamsumbua. Kwa hiyo Chama bado ataendelea kukosekana katika squad ya Simba Sports Club. Na wachezaji wawili ambao pia wana hatihati ya kuukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya Geita Gold ni Pascal Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni, ambapo wachezaji hao tunaona walipata majeraha katika mechi zao za mwisho, ambapo Wawa alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo uliofuatia wa Simba dhidi ya Azam, Pascal Wawa kuweza kucheza. Kwa hiyo pia Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni wanaweza kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Geita Gold. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kutokana na wachezaji wao kukosekana, nini mtazamo wako, nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.